Na unajua wengine pembeni wanasema akili zimefanya nini? Zimeruka hizi. Kijana kati akaenda kumuita mama. Watu wamemzunguka pale, wanasubiria ataanguka, waandae glucose na maji. Wanashangaa tu ndume imesimama tu inatazama jinsi inavyoungua. Zima moto ameshindwa, kiwanda kinateketea. Mke wake akaja akamwambia njoo njoo njoo. Anasema angalia, maana hili ni tukio, ni kama utalii. Huenda usione tena. Nikasema huyu mzee akili ziko sawa. Wakati kimeteketea kinaisha, akamchukua mkewe na mtoto wake, wakaingia ndani, wakapiga magoti, akaanza kuomba, akasema, Mungu, ninakutukuza Mungu muumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, kwa kuwa wewe unajua kuyateketeza matatizo yetu na makosa yetu mbele ya macho yetu tukiwa tunaona. Udhaifu wetu unaangamia mbele yako, moto wako unakula bila kujali. Hivi ndivyo makosa niliyoyafanya yote yameteketea, na hivyo ninaanza upya kwa utukufu wa jina lako. Amen. Ndume inanyanyuka, wanasubiria apelekwe hospitali. Na alianza upya hadi wakati wa Barack Obama alikuwa na uwezo wa kusponsor kampeni za uchaguzi wa urais nchini Marekani. Wewe unaujua wema wa Bwana au unausikia? Ngoja nikwambie wema wa Bwana ili uanze kuumeza kidogo kidogo. Anasema yeye huwanyeshea mvua wema na nini? Haya. Wewe Mungu akakutokea usiku akakwambia, sasa nataka kuleta mvua, chagua. Niilete Dodoma mvua nzuri ya mazao au Sumbawanga? Ungemwambiaje Mungu? Sikiliza. Hadi tutakapoelewa kwamba katika hali zote Bwana atabaki kuwa mwema tu. Haleluya. Shadraka, Meshaki na Abednego, wale vijana walikuwa ni namba nyingine. Wanamwambia mfalme, sisi unavyotuona namna hii, sanamu hatuipigii magoti. Ehe, asema moto unaongezwa kabisa. Anasema ni hivi, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Umesikia sentence hiyo eh? Anaweza kufanya nini? Lakini huwa huyu Mungu hatabiriki. Kuna saa anakuacha unaungua. Ila hata kama akiniacha sipigii magoti sanamu. Ngoja nikwambie uliko hapo unayesema unampenda Mungu. Nataka nikwambie kama kuna kitu kinamfurahisha Mungu ni pale anapokuona wewe unampenda na kumsifia ili hali una maumivu. Haleluya. Hakuna watu wanaoimba sifa zinazoenda moja kwa moja kama mtu aliyeko kitandani huku akiwa mgonjwa. Wengine hapa tunamsifia kwa sababu mshahara umeongezeka. Ulipata ka message kwamba mshahara umeongezeka. Kwa hiyo ukija kanisani, Bwana ni mwema jamani, wakati wote. Tabasamu mpaka mwisho. Jamani, mtu wa Mungu leo ana furaha. Lakini ukitoka nje anasema msinione hivi, nimepanda daraja. Nina raha maana nimepanda daraja. Je, umewahi kumsifia wakati umeshuka daraja? Tuko Bugema tunasoma, mwenzetu amepata jipu kubwa, amelazwa Mulago hospitali, ni Mzambia. Tunaenda kumuona mwenzetu pale mchungaji, tunakaribia kufanya mitihani. Tuko naye, watu wanamfariji, anaongea vizuri kabisa. Nikamwambia pastor, jipe moyo, Mungu atakuponya tu, wema wake uko pale pale. Akanidaka pale pale, akacheka kabisa, anasema hey, yaani wewe ndio unaniambia hivi? Nikamwambia ndio. Anasema kama kuna kitu ambacho kinifanya nimshangilie Bwana, nikamwambia ni nini? Anasema ni jipu hili. Unamshangilia? Sema ninamsifu Mungu sana kwa kupata jipu. Ha? Kwa nini unamsifu? Anasema ninamtukuza Bwana kwa jipu hili ambalo madaktari wameniambia hawataliminya kwa kawaida, wanakwenda kunifanyia upasuaji maalum na huenda nitaendelea kukaa hospitalini. Najua nyie mtafanya mitihani, mimi nitafanya baadaye, Lakini Bwana atukuzwe kwa jipu hili baya. Nikisema baya ni mtu ambaye analalia tumbo masaa yote. Mpaka hapo umeelewa liko wapi. Akizidiwa labda asimame. Nikasema hapana, mimi naomba tuelewane bwana. Wewe unamsifia Mungu kwa jipu? Anasema kabisa, na nitashangilia. Siri yako ni nini? Anasema hili jipu lingetokea kwenye ini. Na mimi nikasema unaanza kuniongoa. Ananiambia hili jipu lingetokea kwenye jicho, si ningengolewa jicho? Nikamwambia unaanza kunishawishi kidogo. Anasema si hivyo tu, kuna watu wanapata majipu hadi ya ubongo. Je, ningepata jipu hili kwenye ubongo ingekuwaje? Nikamwambia tungekubadilisha jina na kumuita marehemu sasa hivi, yani tungebadilisha sema. Sasa namtukuza Bwana amelitoa, japo kukaa siwezi, lakini litachanwa. Haleluya, haleluya. Mungu anamwambia Musa, wema wangu uko wakati wote. Mimi na wewe ambaye tunatazamana sasa hivi hapa, tumuombe Mungu atufunulie tuweze kujua wema wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyie watu wa Kizota na Chang'ombe, si ndio? Sawa sawa, mchungaji. Niliwaambia wakati mmoja tunaenda kuendesha ibada kule Uganda, karibu na mpaka wa Sudan. Tupo na gari, tumeazima gari, tumekaribia kilomita chache kufika kwenye kanisa ambalo walio wengi walikuwa ni wakimbizi. Tukatobokewa na tairi, tunahangaika kufunga ile tairi, haiwezekani, maana tuliondoka kienyeji. Wewe haya mambo yasikie kwa mwenzako, ila akikukuta ndipo utaelewa. Tunaanza kulaumiana pale, wewe hukuchukua spare, huyu anasema lakini na wewe mbona spana ulisahau? Sasa itakuwa kwaje? Simu zinapigwa, jamani, mko wapi? Mko wapi? Tunajaribu, tunakuja. Maana mchungaji pia kusema uongo kwamba sijui tupo karibu, simu zinadanganya. Unabakia tu kusema subiri subiri, tunakuja jamani, lakini anakuambia watu wameimba sana. Kidogo tunashangaa gari la jeshi la wananchi wa Uganda linakuja. Tunasema sasa wanajeshi wametukuta hapa, kuna nini? Wanakuja pale kuona jamaa wakashuka. Unajua Uganda lugha ya jeshi ni Kiswahili mpaka kesho. Hata mzee Museveni ukimwona akihutubia jeshi anaongea Kiswahili. Wale jamaa kusikia tunaongea Kiswahili wakaja pale, jambo jambo, mna shida gani? Tukawaelezea. Ile jamaa lenye manyota likatoa oda pale, sema haya, funga tairi ya wachungaji. Yaani ndani ya dakika chache wakaziba pancha, ikafungwa vizuri na manyota yake pale. Jamaa likasema haya, wewe fulani na fulani na fulani, ingia kwenye gari ya wachungaji wapeleke kanisani na kurudi. Kumbe li jamani li Sabato. Wewe ungeliambia kwenda jeshini siku ya Sabato ni nini? Ongea tu vizuri, ungemwambiaje? Kumbe wakati ule aliambiwa nenda ukaokoe wachungaji barabarani. Tunaenda tunafanya huduma, tunarudi. Kambi yao haikuwa mbali sana. Tunarudi pale na wale jamaa vizuri, tunashukuru. Lakini nakumbuka, sikumbuki vizuri wakati tunaondoka au tumerudi, lakini wakati mmoja wakati tunaongea pale ndipo akasema no, hatujaondoka, akasema mlifika hapa saa ngapi? Tukamsimulia. Akasema Mungu wenu ni wa ajabu sana. Akamwambia kwa nini? Anasema kuna gari iliyopita. Anasema ndio, kuna jamaa amepita hapa spidi kubwa. Anasema unaona gari nyingine ya kwetu imepita hivi, wenzenu wametekwa nyara. Kwa hiyo tunaenda huko kuangalia namna ya kusaidia. Kuna vijana wa LRA wamepita hapo, ndio maana tunasema nyie msindikizwe muende ibada. Haleluya, haleluya. Wema wa Mungu hadi kutoboa tai. Yaani kuna saa Mungu anakupenda Mpaka anatoboa tairi yako. Haleluya. Kuna saa Mungu anakupenda mpaka anakuchelewesha safari. Acha kulaumu. Sasa unajua ndio natoka ikawa hivi. Mungu ametazama anasema hii spidi anayoenda nayo. Kuna boda imetoka Nkuhungu inaenda 88. Hii boda leo imepangwa iondoke na mtu. Na haya masaa nikiyapiga kwa spidi ya huyu mtu atakutana nayo. Sasa ili kumzuia mwanangu ile anatoka nje, ngoja ateleze sketi ichanike hadi arudi ndani anyooshe. Boda imefanya nini? Imepita. Wema wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Alafu anasema namba 2, anasema Mungu anasema atalitangaza jina lake mbele ya Musa. Yaani atamjulisha Musa kwamba jina lake ni nani. Hapa jina la Mungu ni tabia yake. Haleluya. Haleluya. Mnisamee, napenda kuongea mambo ya jeshi kidogo. Kuna mwanajeshi mmoja alikuwa anaitwa Sabasita. Ana mguu mbovu lakini hakuwahi kufukuzwa jeshi. Na mguu wake mbovu, lakini ukiliona hivi hilo li Sabasita ukiliona kabla hata halijakupiga nguvu zimeisha. Maana kwanza lina majeraha ya kutosha usoni, alafu ni pande la baba. Sasa nikawa namuuliza mmoja, nikamwambia hili lenyewe huwa haliongei kwa upole hata siku moja. Rafiki yake ambaye alikuwa anamleta hapo Monduli kwetu hapo mara kwa mara wakati nasoma primary hapo, anambia namleta ujamaa hapa ili umhubirie. Nikamwambia unalihubirije hili hata haliongei kwa upole? Yeye lenyewe kila siku ni kuamuru, ni kuamuru, lenyewe tu linaamuru. Siku moja likaja likamwambia, nasikia wewe unajua Biblia. Nikamwambia ndio, lakini naomba ukae hapo na mimi nikae hapa tuongee vizuri. Yaani mkae kwa umbali. Kwa sababu yeye anaelekeza kwa kutikisa. Mathayo 7 inasemaje? Sasa nikaambiwa jamaa alikuwa kikosi cha mizinga. Kichwa kilishavurugika. Lakini kwenye shabaha liko vizuri. Ndio likaitwa Sabasita. Wewe lipeleke kwenye shabaha linafaa. Sikiliza nikwambie. Jina lake halisi lilifutika, Sabasita ikawa maarufu kwa sababu ya tabia yake. Mungu anaposema nitatangaza jina langu, anasema nitasema tabia yangu. Mungu mwingi wa rehema, si mwepesi wa nini? Ndilo jina ametangaza hilo. Anasema hata muhesabia mtu mbaya kuwa hana. Mmeiona vizuri jinsi ilivyo. Mungu anasema tunapokuja kwenye hoja ya dhambi yako wewe, usije ukadhani kwamba nitakufunika. Nitaitaja kwa jina lake tukiwa wawili, nitakusema tukiwa wawili, lakini kwenye kusema kwangu nitakutoa nje ya eneo ili nikusaidie. Sitakuhesabia kwamba huna hatia, japo nitakuhurumia, lakini lazima nikuambie upumbavu wako. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu kuna wakati unasikia anasema na wewe moyoni mwako, maana anahitaji kukuambia ujinga wako, upumbavu wako ili uweze kuelewa. Lakini ukitoka hapo anakuambia ninakuhurumia, nataka uanze upya. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio tabia yake. Unajua hata wakati anamtokea Musa pale, wakati anamtokea kwa mara ya kwanza kabisa, analitangaza na jina lake. Mimi nilishangaa sana, eti anatangaza alafu anamwambia Musa ili uone wema wake jinsi ulivyo. Akamwambia wewe utaingia mahali fulani. Musa akafichwa kwenye pango. Biblia inasema akamficha kwa mkono wake. Sijui mwandishi alionaonaje, lakini anasema ndipo Musa akaona hapa. Nitazame vizuri na mimi nikwambie, Hii ni lugha ya Musa, anatuambia aliona kisogo, lakini mimi ninaamini hakuona chochote. Unasema mchungaji, kwa nini unasema hivyo? Na kuthibitishia kwenye Biblia. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati huu, hakuna. Kwa hiyo nahisi tu kuna kasehemu tu alikaona kidogo ambako hatukajui. Mwanaume alipoambiwa andika, akasema mimi niliona kisogo. Tukifika ndipo tutamuona. Pamoja na kuona kaeneo ambako yeye amekaita kisogo, Biblia inasema ule utukufu wa Mungu ukahama ukaenda kwa Musa. Mnakumbuka vizuri hiyo story? Wakati anashuka mlimani, Musa anashangaa, watu wanamkimbia maana uso unang'aa. Jamani, hamjambo, hamjambo. Anashangaa wanaingia kwenye mahema. Jamani, njoni tuongee. Anashangaa watu wanakimbia. Vipi? Kuna wachache ambao angalau wanaweza kuona kwa mbali, ndio macho yanaumia, lakini wanafanya hivyo. Bwana, mbona unanikimbia? Anasema uso wako unang'aa. Ndipo akachukua kitambaa akafunga. Biblia inasema wakazoea kufunga utaji tangu wakati huo, wakidhani ndio staili ya kuendesha ibada. Kumbe Musa alikuwa anakwepa watu wasione uso wake. Nataka nikwambie, unapouona uso wa Mungu, yaani tabia ya Mungu, tabia yake itaakisiwa katika maisha yako. Haleluya. Watu wakiwaona ninyi, watu wanapoona matendo mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haiwezekani ukamwona Mungu katika utukufu wake ukabaki ulivyo. Najua unaweza ukasema, si umetuambia sasa hivi hapa hakuna ambaye anaweza kumuona Mungu akaishi. Sikiliza, kuna namna anajifunua kwa staili ambayo utaweza kuivumilia, lakini kumuona katika uhalisia wake ni mpaka tukifika mbinguni. Chochote ambacho imekuwa ni pambano katika maisha yako kwa habari ya utakatifu na utii, maana ukiuona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu unakuongoza kutii. Haleluya. Utukufu wa Mungu unakuongoza kumsikiliza na kutenda kama anavyotaka. Chochote ambacho unaona hakijakaa sawa, ukipiga magoti mwambie Baba, nionyeshe utukufu wako. Ninakusihi sana, kwa dakika chache tafuta nafasi, upige magoti, uombe maombi yako binafsi ya moyoni. Utakaposikia wimbo ukiimbwa, ndipo uhitimishe maombi haya. Katika mambo utakayoombea, usisahau kuombea hili. Mwambie Baba, nionyeshe utukufu wako. Akijifunua kwako, kila kitu kisichofaa kitasambaratika. Haleluya. Tafuta nafasi. Kanisa letu ni kubwa, tafuta nafasi. Kila mmoja tafuta kona yako ya kuongea na Mungu. Na wale wote ambao mnatuangalia kupitia television, popote ulipo, nataka nikwambie hata wewe hapo ulipo unaweza ukatafuta nafasi yako ya kuongea na Mungu. Ukisikia wimbo ukiimbwa, maana tutakuwa live mpaka mwisho, hitimisha maombi yako, mwambie Bwana, nionyeshe utukufu wako. Tafuta nafasi yako wewe uliyeko hapo. Ukisikia wimbo, hitimisha maombi yako. Tafuta nafasi, tafuta nafasi, kila mmoja tafuta nafasi yake. Nataka pakitulia kabisa, viti vikiwa havisukumwi, pametulia kabisa. Sema na Mungu wako sasa.
Baki kwenye magoti wakati wimbo unaimbwa, usije ukanyanyuka. Endelea kuongea na Mungu wako. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Tuombe. Baba yetu, asante kwa wasaa uliotupatia wa kuliita jina lako. Tunakutukuza kwa siku hii ya leo, maana wema wako umeendelea kuonekana katika maisha yetu. Hata pale ambapo hatujautambua wema wako, lakini leo umetufunulia kwamba unatupenda, hujawahi kutuacha. Kama ulikuwa na Musa wakati wote na kumpa faraja, uwe na kila mmoja wetu na kumpatia faraja. Kama ulikuwa na Musa wakati wote ukamuongoza katika barabara yote, japo kuna mahali alikosea, alipoharibu katika mwongozo wako kuhusu mwamba, kutokutii kwake kulisababisha hata asiingie nchi ya ahadi. Tusaidie na sisi tusiwe kama yeye katika upande huo, ila tuwe kama yeye katika kutii. Tusaidie tuisikie sauti yako na kuifuata kama unavyotaka. Baba, ninakuomba yeyote ambaye anapitia changamoto mahali alipo, ukawe faraja yake. Yeyote ambaye anasafiri, iwe ni angani, iwe ni baharini, iwe ni nchi kavu, safiri pamoja naye. Utukufu wako ukaonekane, tabia yako ikaonekane, mwisho wa yote tukakuinue wewe, maana unastahili. Neema yako iwe na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.